Baada ya mahakama kuamua kuwa Nakumatt na Zoo warejeshwe kwenye ligi kuu nchini, kikosi cha Nakumatt kimerejea mazoezini kujiandaa kwa mechi ijayo dhidi ya Muhoroni Youth. Nakumatt wanadai kuwa wanastahili kucheza katika KPL kufuatia kumaliza katika nafasi ya 4 msimu uliopita kwenye ligi ya daraja la pili almaarufu NSL.
Baada ya majaji watatu wa mahakama ya rufaa kuamuru kurejeshwa kwa Zoo Kericho na Nakumatt FC katika ligi kuu ya kandanda nchini, hii ikiwa ni kabla ya maamuzi kamili yatakayotolewa tarehe 17 mwezi huu, kikosi cha Nakumatt kimerejea kwenye maandalizi yao, huku wachezaji wakikiri kuwa wanapaswa kuwa kwenye ligi kuu nchini.
Tuna feel poa kama team na ni kitu tulikuwa tuna feel hata before, juu hiyo kitu haijai happen. Natolewa kwa ligi games zikiendelea, so tulikuwa tunajua tutarudi, tulikuwa tunaendelea mazoezi, so tuko sawa.
Tumeongea za team jana after hiyo court ruling, tukasikizana, jamaa imekuwa ngumu but lazima tu work hard ndio at least tu achieve target yetu.
Huku ikiwa inarejea katika ligi kuu, Nakumatt FC inashikilia nafasi ya 13 baada ya mechi 25, huku kikosi hiki kikiwa kimezoa alama 31.
Si rahisi. Mahali games zimebaki si rahisi. Game 8 si rahisi juu tunataka win kama tatu peke yake. Na hizo win tatu na vile tumerest, nadhani hii game ya kwanza inaweza kuwa rahisi sana tukiweza kupiga point tatu hapo. Ndio tuweze kupiga hesabu hizo game zingine zinakuja.
Changamoto nazo zinazidi kuandama wachezaji wa Nakumatt FC, ikiwa ni pamoja na kuchelewa kulipwa, swala ambalo wanasalia kuwa na matumaini ni shida ambalo litatatuliwa.
Tuangalie pande ya challenges sana, tunaangalia venye tunaweza work kama team, as long as kuna hizo challenges zisi affect point zetu kwa kiwanja.
So chenye naweza omba players wangu wote ni wa focus kwamba despite challenges zenye tumekuwa nayo, vitu zao zote ziko na tutawapatia.
Tukiwa katika mkondo wa lala salama kwenye ligi kuu nchini, Gor Mahia wanaongoza jedwali wakiwa wamezoa alama 60. Muhoroni Youth ni wa mwisho katika jedwali huku wakiwa na alama 21 pekee, hii ikiwa ni alama 2 nyuma ya Western Stima katika nafasi ya 17. Baada ya kukamilisha mazoezi yao siku ya leo, siku ya Jumamosi kibarua cha Nakumatt FC ni dhidi ya Muhoroni, kisha baadaye watapata kugaragazana dhidi ya Western Stima. Wana matumaini ya kuwa watatamba kistadi na kunyakua pointi katika michuano yao ijayo. Moses Wahisi, KTN Michezo.